Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, anakutana kwa zote mtandao mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI, TEAM ZARI, Mama Dangote na mtoto wa Tanasha Donna Oketch. Siku ya jana nadhani kapteni aliweza kuwasogezea hii taarifa ambayo ilipostiwa na Mama Dangote, mtoto wa Tanasha Donna Oketch alikuwa akimsalimia bibi yake, manake amemkumbuka bibi, pia amemkumbuka mjukuu wake, ikabidi ampost kwenye page yake ya Instagram, na mtoto anamsalimia bibi yake, asalamu alaikum, unajua zile kwa katoto kanafurahia kweli kweli kuongea na bibi yake, vitu kama hivyo. Sasa TEAM ZARI, kuna comment moja, kuna huyu dada anajiita Husna. Huyu Husna alikuja akamwambia kwamba alikuja akamwambia Mama Dangote kwa kumwambia kwamba Dylan pekee ndo hana mamlaka ya akaunti yako, ila watoto wa Diamond wengine unawaposti mara pap, baadaye huyu mtoto kawa tajiri kuzidi hata baba yake na wajukuu zako wote. Halafu hapo hapo baba yake kafulia, maana tunajua mali ni maua, kama anakuona utakavyojutia, utakavyojuta Mama Dangote. Lakini Mama Dangote akamwambiaje? Akamwambia kwamba huyu Husna, mtoto wako huyo mbona humwombei awe tajiri, au hutaki muwe matajiri na nyie kipenzi changu? Kwamba wewe mbona mtoto wako humwombei awe tajiri, au nyie hamtaki kuja kuwa matajiri kipenzi changu? TEAM ZARI wakabidi wachukue hiyo comment la pamoja na ujumbe ambao kaandika Mama Dangote, na wakasema kwamba nyie matahila wadangaji wa taifa, mwacheni bibi wa watu. Nyie si mko kwa Nyampua na mlijitapa kuwa Nyampua anampenda huyo Billnass Junior wenu. Sasa mwacheni Mama Dangote. Akaendelea kusema kwamba kwendeni pelekeni toto lenu kwa Nandy kama hajawamwagia maji ya moto nyie wapuzi. Hebu jaribuni kumove on, kuto kumtusha mzigo wa Mavi Diamond wakati mtoto si wa kwake. Nombeni muache kabisa. Nendeni mpelekeni mtoto kwa Billnass, ndo babake mzazi huyo. Wasa kwamba nyie matahila wadangaji wa taifa, mwacheni bibi wa watu, msimchoshe kabisa. Mimi kwanza nachukia mno mnapomwongelea Mama Dangote wakati mnajua ukweli yule mjukuu si wa kwake, nakeleka mno. Wasema so let's gather here for Mama Dangote. Jamani tunaombeni mwache mama watu. Kwa hiyo akiposti wajukuu zake anaowapenda nyie inauma nini? Huyo si wa kwake, ndio maana yeye ana akili zake timamu hamposti. Wasema just here for the translation, jamani naombeni mtafasirie. Yaani hao ni maruza, wanateseka sana, wanang'ang'ana kumtaka kumkosoa Mama Dangote kwamba yule mtoto ni wa kwao, lakini Mama Dangote aishakataa kata kata, yule mjukuu si wa kwake, watafute pa kumpeleka. Wasema kwa kweli wanalazimishaga, wanaumiaga sana wakionaga kina Tiffah wanapostiwa, kwa na wao pia wanataka mtoto wao aweze kupostiwa, lakini ukweli ni kwamba yule Mama Dangote ashamtoa kwenye listi ya wajukuu zake. That's why huwezi kuona akimposti hata siku moja, na mtaumia sana, mtateseka mno miaka yote. Ila sasa ukweli ndo huo, hatuna shida kabisa na ukoo umejaa. Wasema mbona wanalazimishaga jamani, hawa wanafosi vitu vingine ambavyo hata havifosiki. Ya nini yote haya? Kwani wakirizika tu kwamba yule mtoto si wa Diamond hawawezi kuishi, mbona wanahangaika kiasi hiki? Mimi hata sielewi kinachowafanya wateseke ni nini. Mtu ameshawaambia yeye hamjui, hamtaki, halafu bado wanakuja kung'ang'aniza kitu ambacho kwamba wanakuja kung'ang'aniza kitu ambacho si cha ukweli. Wasema kwamba nasemaje, huu mwaka mtaita maji umma. Mnakuwa mnajisifu mmepata mwanaume ambaye anawapenda watoto wenu, halafu tena bado mwisho wa siku mnakuja kugombania Mama Dangote amposti mtoto wenu. Ya nini sasa yote? Kama mmepata mwanaume, si mkae na huyo mwanaume wenu anayempenda huyo mtoto. Kwamba lakini haya sisi tusiongee sana, ila yajayo yanafurahisha zaidi. Kwa hiyo huyo anakuambia kwamba yeye hawezi kuongea sana, lakini yajayo yanafurahisha zaidi. Kwa hiyo huenda pia anaunga mkono ile comment ya kwamba Ipo siku huyu mtoto ambaye ni Dylan atakuja kuwa na maisha mazuri, na kina Tiffah, kina Nillan na wengine wote watakuwa wana chochote. Afu kipindi hicho Diamond atakuwa ameshafulia, hana pesa tena. Kwa hiyo itakuwa anakuambia itakuwa ni show nzuri kweli kweli. Atakuwa anafurahia kuona Diamond jinsi ambavyo anateseka, anahangaika kutafuta chochote, lakini inakuwa ni ngumu kukipata. Wanasema kwamba jamani, mbona kama vile wanaumia sana, wanateseka na maisha ya watu, watulie hivyo hivyo. Wenyewe walijua wamemaliza mchezo, lakini kumbe safari ilikuwa bado. Walijua wenyewe wameshinda vita, lakini unaambiwa vita ilikuwa bado ni mbichi kweli kweli. Na hapa wanajuta kweli kweli, wanaumia, wanatamani hata waweze kusamehewa. Wanasema kwamba Hamisa yeye mbona hajirizirizi, ila timu yake ndio inakuwa na kielele hivyo. Kila mmoja anaongea, anataka msaada maskini. Ila poleni mwaya, haya maisha ni yetu sote, pambaneni na hali yenu. Hamisa atateseka mpaka lini? Wanasema kwamba jamani, mimi nampenda sana kwa kweli Mama Dangote. Yaani kitu ambacho yeye akikifanya basi ujue ameshakitazama zaidi ya mara moja. Na nyie muendelee tu kuongea ongea sana, kubwabwaja midomo yenu mkizani mnamkomoa Mama Dangote. Hamkomoi kwa chochote, yeye yuko pale pale na wala hashushwi na kitu chochote. Sasa Mama Dangote jibu zuri sana amelitoa, nimependa alivyomjibu, nimependa sana alivyomjibu. Wanakielele sana hawa watu, wanakera paka yani mimi nawachukia, sio poa, sio kawaida. Wanasema kwamba anyway, sio shida zetu, acheni tu waongee, acheni waongee, maana wamepewa midomo ni ruksa kuongea, sio shida zetu, waache wapambane na hali zao. Waache wapambane na hali zao, sisi hayatuhusu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini hapo. Kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2gether Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Endelea kuenjoy na kupata zote sisi tunapita nazo daily. See you once you see me kwa info nyingi zaidi.